Mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Azam ni mchezo ambao unaonekana ndugu Ali, ni kwamba magoli yote yaliingia kwa vichwa, kwamba Azam waliscore magoli yao matatu kwa vichwa na Yanga walishinda magoli yao mawili kwa vichwa, ingaji katika dakika 130 za mchezo Azam waliweza kuibuka ubingwa. Unadhani game plan za timu zote mbili zilikuwa zinafanana mpaka magoli yote kufungwa sehemu mbili yakawa ni magoli ya vichwa?
Hapana, ni mechi mbili tofauti, yani game plan ilikuwa ni za aina mbili tofauti. Kwa kila mechi ama kila timu ilikuwa na mpango wake wa mechi, ile game plan yake. Na kwa upande wa Yanga wao zaidi walikuwa na udhibiti wa mchezo, kwa maana ya kutaka kuumiliki sana mchezo kwenye sehemu ya possession, kwa maana kumiliki mchezo kwa kupigiana pasi mpaka kufika kwenye robo tatu ya mwisho mwa mpinzani. Lakini kwa upande wa Azam FC wao mpango wao ulikuwa ni kulinda zaidi, hasa baada ya kadi nyekundu, kwamba wazibe mianya, wazuie kwenye eneo lao ili kuondoa ule ubora wa eneo la safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Sasa hizi approach mbili zilipokutana, timu moja ikatiwa umiliki wa mchezo zaidi, ikatiwa icheze sana mpira ambayo ilikuwa ni Young Africans. Azam FC wao wakabaki kwenye zile nyakati tu za kushambulia kwenye matukio ya kubadilishana mpira. Young Africans ikipoteza mpira inakutana na Azam FC ambayo iko tayari kukimbia kufika kwenye robo tatu ya mwisho mwa uwanja. Wakati huo tayari wao wameshalinda vizuri kwenye eneo lao. Kwa hivyo zilikuwa ni mechi mbili tofauti, isipokuwa mabao ambayo yamefungwa ni kutokana na mpango usiokuwa mzuri wa kukabiliana na ile mipira ya hewani kwa timu zote mbili, hasa kwa namna ya kulinda, kwa sababu kwenye namna ya kushambulia timu zote zilikuwa zimeweka shinikizo kwenye eneo la mpinzani. Kwa sababu ukiweka shinikizo kwenye eneo la mpinzani unaweza kuwa na urahisi zaidi wa kufunga kuliko yule ambaye anatakiwa kulinda. Kwa hakukuwa na mpango mzuri wa kulinda kwa sehemu zote, plus makosa binafsi kwenye safu ya ulinzi ya timu zote mbili. Kwa mfano bao ambalo liliamua mchezo ni bao la Jephte Kitambala ambaye alipata mpira wa kichwa ambao ulikuwa unatakiwa kurudi kwa Djigui Diarra, lakini akauwahi kwa baada ya kuweka shinikizo kwenye eneo lile. Mshambuliaji anasifiwa kwa kuweka shinikizo mpaka dakika ya mwisho kwenye ile safu ya ulinzi, lakini ataingia kwenye kitabu cha lawama Ibrahim Abdul Babaka kwa kurejesha pasi isiyofika kwa usahihi kwa Djigui Diarra, lakini pia kutokuwa na mawasiliano mazuri kati yake pamoja na Djigui Diarra. Kwa hiyo mpango wa mechi ulitofautiana, lakini kilichotokea uwanjani ni kutokana na udhaifu wa kukabiliana na ile mipira ya hewani.